Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini visiwani Zanzibar, Bora Afya Simai, amesema hali iliyojitokeza kwa baadhi ya mawaziri na wabunge wenye majina makubwa kuanguka katika mchakato wa kura za maoni ndani ya chama hicho ni ishara kuwa hawakufanya vizuri ndani ya chama hicho katika kipindi cha uongozi wao. Haji Bwegege ana taarifa zaidi kutoka visiwani Zanzibar.
Akizungumza na Azam TV katika ofisi za CCM mkoa Mjini maeneo ya Amani, mwenyekiti huyo ameweka wazi mwelekeo wa CCM katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Kwamba ikiwa chama hichi watu uliwafanyia vizuri, basi hawakusahau. Na katika chama hichi wanakuangalia kwa sababu wanajua miaka 5 itakuwepo na itakuisha. Sasa ni jukumu lako wewe mwenyewe katika kujitengeneza na kujiweka sawa kunako chama hichi. Unasema sana kunako bunge, lakini hupiti kunako maeneo yako. Sasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanasema, huyu anasema huko, kwa nini hapiti kunako maeneo yetu tukamuona akatusaidia akatuweka pazuri, eh? Haya, hii ilani ya uchaguzi anaitekeleza kwa maneno tu bila ya vitendo vyenyewe.
Inaelezwa kuwa mwenyekiti huyu naye atakiacha chama hiki na kuhamia upinzani. Je, lina ukweli wowote?
Mimi siwezi nikamfuata Lowassa hata siku moja. Mimi ni CCM, nimezaliwa na CCM kutokana na Afro Shirazi na TANU, na ninakwambia haiwezekani hata siku moja Edward Lowassa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kavunja ile hamu yote ya wananchi waliokuwa wakimwamini kama kina Borafya. Na kule alikokwenda ni watu ambao walikuwa wanasema kwamba Lowassa si mwadilifu, Lowassa fisadi.
Nini maoni ya wanachama wa CCM baada ya baadhi ya mawaziri kutupwa nje katika kura za maoni?
Tumechagua viongozi ambao tumehisi hawa wanafaa, kwa sababu kipindi cha nyuma pengine alichaguliwa kiongozi lakini inasemekana labda pengine hajaweza kufanya vizuri kwa wananchi wake. Kwa hiyo mara hii waliojitokeza wawakilishi na wabunge wengine tumeweza kuchagua viongozi labda ambao tunahisi hawa watatufaa.
Hawana walifanya majimbo yao, aidha wananchi wamewachoka, sio?
Hapo jana chama cha Jahazi Asilia kilimtangaza mgombea wake katika kiti cha urais hapa visiwani Zanzibar, na si mwingine bali ni Kassim Bakari Ali.
Sisi kama Jahazi Asilia, nadhani viongozi wetu wote hatuna pingamizi na mshindi wa aina yoyote. Sisi kilio chetu ni maendeleo ya Wazanzibari. Si kwamba mimi niwe rais, sijui nani niwe rais. Wewe ukileta maendeleo ya Wazanzibari, sisi Jahazi tutakuunga mkono. Lakini ukiwa ni adui wa maendeleo ya Wazanzibari, sisi hatuko tayari kuunga mkono na wala hatutokuwa tayari kukubali matokeo ya mtu ambaye hana nia njema na Wazanzibari.
Hivi sasa vyama mbalimbali vinatimiza wajibu wake katika kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 hapa nchini Tanzania. Kutoka visiwani Zanzibar, Haji Bwegege, Azam TV.